I'm sharing on the message this afternoon I have entitled The Pioneering Spirit.
Ninashiriki ujumbe mchana huu wa leo ambao nimeuita jina Roho Anzilishi.
Exactly. The Pioneering Spirit.
Roho Anzilishi.
But I want you to be attentive. I'll do a bit of teaching and then see how we can move.
Na ningependa usikilize kwa umakini, nitafundisha kidogo na tutaona jinsi tutakavyoenenda.
Turn with me to the book of Deuteronomy.
Fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Reading chapter 33.
sura ya 33.
And I would like you to read in Swahili verse 13 to 17.
Na nitasoma kwa Kiswahili mstari wa 13 hadi 17. Na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande, na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyo bora vya vilima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na urathi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote, hata ncha za nchi.
Jesus.
Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nao ni maelfu ya Manase.
I would like you to read again from 13 to 17.
Nitasoma tena kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Inasema, na Yusufu akamnena, nchi yake na ibarikiwe na Bwana kwa vitu vya thamani vya mbinguni, kwa huo umande, na kwa kilindi kilalacho chini, na kwa vitu vilivyo bora vya matunda ya jua, na kwa vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi, na kwa vitu viteule vya milima ya kale, na kwa vitu vilivyojaa ubora vya vilima vya milele, na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na urathi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti. Na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliyetengwa na nduguze, mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, na pembe zake ni pembe za nyati.
Jesus.
Kwa hizo atayasukuma mataifa yote, hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu, nao ni maelfu ya Manase.
Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
it's very important you know the blessing that rests upon your head.
ni muhimu sana utambue baraka inayokaa juu ya kichwa chako.
It is important you understand the spiritual mandate that is over your life.
Ni muhimu utambue ule uwezo wa kiroho ulio juu ya maisha yako.
There are things God has ordained over your life.
Kuna mambo ambayo Mungu ameyazungumza juu ya maisha yako.
There is a blessing God has already established over your head.
Kuna baraka ambayo Mungu amekwisha kuiwekeza juu ya kichwa chako.
Until you know what is that spiritual authority and blessing that rests upon your life,
Mpaka utakapotambua ile mamlaka ya kiroho iliyo juu ya maisha yako,
you will not break through.
hautapenya.
You do not become successful by chance.
Haufanikiwi kwa bahati.
You must know what God has preordained over your life.
Lazima utambue kile ambacho Mungu ameshakitambulisha awali juu ya maisha yako.
You must understand the power of the blessing.
Lazima uelewe nguvu ya baraka.
The race is not for the swift.
Ile mbio sio kwa wale ambao wana mbio za kasi.
The battle is not for the strong.
Vita sio vya wenye nguvu.
If you do not have a blessing, if you do not know the blessing over your life,
Kama hauijui baraka iliyo juu ya kichwa chako au maisha yako,
it will be very difficult.
itakuwa ngumu sana.
The patriarchal fathers, they never died before they blessed their children.
Mababa katika Agano la Kale hawakufa kabla hawajabariki watoto wao.
It was critical to bless, to usher.
Ilikuwa ni lazima na muhimu kuwabariki na kuwaachilia.
Can we change this microphone? It was critical. It was very important.
Ilikuwa ni muhimu sana na ni lazima kuwabariki.
It is your responsibility as a father to bless your children, to usher them.
Ni wajibu wako kama baba kuwabariki watoto wako na kuwaachilia.
Even God himself, the first thing he did when he created Adam and Eve, he blessed them.
Hata Mungu mwenyewe kitu cha kwanza alichokifanya alipowaumba Adamu na Eva, aliwabariki.
When Jesus Christ was going, the last act he did was to bless the disciples.
Yesu Kristo alipokuwa akiondoka, jambo la mwisho alilolifanya ni kubariki wale wanafunzi wake.
Even the great Abraham, Father Abraham,
Hata yule Abraham, baba mkuu Abraham, ilibidi abarikiwe.
he had to be blessed. Melchizedek appeared from nowhere,
Melkizedek alipatikana kutoka mahali pasipojulikana,
without beginning and without end.
bila mwanzo na bila mwisho,
And he blessed Abraham.
na akambariki Ibrahim.
If Abraham needed a blessing, please, can you help us?
Ibrahim angehitaji baraka.
If Abraham needed the blessing,
Kama Ibrahim angehitaji hiyo baraka, je, wewe?
what about you? And that's why now the devil
Na ndio maana shetani
has brought the spirit of rebellion.
ameleta roho ya uasi.
The sons no longer need their fathers.
Wana hawahitaji tena mababa zao.
And the Bible says, God will turn the hearts of the fathers to the sons and the sons to the fathers,
Na Biblia inasema Mungu atageuza mioyo ya wababa iwaelekee wana na wana iwaelekee baba zao,
so that God may not allow a curse on the earth.
ili Mungu asiruhusu laana duniani.
Could it be that you are gifted and you are anointed, but things are not working out in your life because somebody has not released a blessing?
Je, inawezekana ya kwamba una nguvu, una kipawa, una upako, lakini mambo hayatokei kwenye maisha yako kwa sababu kuna mtu ambaye hajaachilia baraka?
I like what Jacob says in Genesis 49 verse 1.
Napenda kile ambacho Yakobo alikisema kwenye Mwanzo sura ya 49 mstari wa 41.
49 verse 1 and verse 2, he says, gather around, gather around, my sons.
49 mstari wa 41 na 42 anasema, hebu kusanyikeni, nizungukeni wana wangu,
that I may bless you.
ili niwabariki,
I may tell you what is coming.
niwaambie kile kinachokuja.
Genesis 49 and verse 28.
Mwanzo 49 na mstari wa 28.
And the Bible says these are the blessings that he gave to each son.
Na Biblia inasema ya kwamba hizi ndizo baraka alizowapa wanawake wote.
And those sons became the tribes of Israel.
Na hao wana ndio waliokuja kuwa makabila ya Israeli.
And every blessing, that's what they became.
Na kila baraka ndivyo walivyokuja kuwa.
Do you know that in your family,
Je, unafahamu ya kwamba katika familia yako
in as much as there have been curses,
ingawa kuna laana ambazo unaziona,
but there is also a blessing in your bloodline,
lakini bado kuna baraka kwenye ukoo wako
which somewhere you lost it
ambao sehemu fulani uliipoteza
because of the worship of ancestors and witchcraft.
kwa sababu ya ibada ya mizimu na mababu.
But there is a blessing and a gift over your family.
Lakini ipo baraka na kipawa juu ya familia yako.
And Jacob began to bless his sons.
Na Yakobo akaanza kubariki wanawake,
And that's what they became.
na ndivyo walivyokuwa.
Moses, before he died, being a great prophet and leader,
Musa kabla hajafa akiwa nabii mkubwa na kiongozi mkubwa,
he decided to bless each and every tribe.
akaamua kubariki kila kabila.
Time would fail me
Muda hautanitosha
if I was to talk about every tribe.
kama nitaanza kuzungumzia kila kabila,
But today I will talk about one tribe,
lakini leo nitalizungumzia kabila moja, familia moja.
one family. He decided in Deuteronomy 33 verse 13
Akaamua kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 33 mstari wa 13
to bless Joseph.
kumbariki Yusufu.
And I want to dwell on Joseph
Na mimi nataka nikae hapo kwa Yusufu
and the sons of Joseph.
na wana wa Yusufu.
And I want to dwell on you.
Na nataka nikae pia kwako.
I want to know what is the operating blessing over your life.
Nataka nijue kwamba ni baraka gani itendayo kazi kwenye maisha yako.
Are you blank or you understand what God has ordained for your life?
Sijui kama unaelewa kile ambacho Mungu amekiachilia juu ya maisha yako.
And he began to bless Joseph.
Na akaanza kumbariki Yusufu.
And he began to say, the Lord bless your land.
Akaanza kusema kwamba Mungu abariki nchi yako.
Your land will be different.
Nchi yako itakuwa tofauti.
Your land will have dew
Nchi yako itakuwa na umande kutoka mbinguni.
from heaven. Not only will you be blessed with dew from heaven,
Lakini sio tu kwamba utabarikiwa na umande kutoka mbinguni,
but even water from under, deep water under the earth.
lakini maji pia kutoka chini kabisa ya ardhi.
So you are blessed from above and you are blessed from beneath.
Kwa umebarikiwa kutoka juu na umebarikiwa kutoka chini.
The power of the blessing.
Nguvu ya baraka.
When God blesses you,
Mungu akikubariki,
I declare you are blessed.
natangaza ya kwamba umebarikiwa.
There is no one who can curse what God has already blessed.
Hakuna anayeweza kulaani kile ambacho Mungu ameshakibariki.
They will try, but they will not succeed.
Watajaribu lakini hawatafanikiwa.
I know there are curses, but tonight I want us to focus on the blessing.
Ninajua ya kwamba kuna laana, lakini usiku wa leo nataka tuangalie, tutazame baraka.
So the blessing is very powerful in one's life.
Baraka ina nguvu sana kwenye maisha ya mtu.
So Moses begins to bless Joseph. Moses begins to bless the sons of Joseph.
Na Musa anaanza kubariki wana wa Yusufu.
Before he talks about the sons of Joseph,
Kabla hajazungumzia wana wa Yusufu,
he begins to bless Joseph.
anaanza kumbariki Yusufu.
Your land will be anointed.
Nchi yako itakuwa ina upako,
It will have dew from heaven
itakuwa na umande kutoka mbinguni
and dew from under the heaven.
na umande kutoka chini ya ardhi,
So water from under the earth
maji kutoka chini ya ardhi
and water from heaven.
na maji kutoka mbinguni.
So a word is being released
Kwa neno linaachiliwa juu ya familia yake.
over his family. As the word is, so shall Joseph become.
Neno jinsi lilivyo ndivyo Yusufu anavyokuwa.
I declare to you, as the blessing of God is over your life,
Ninatangaza kwako, kama baraka ya Mungu ilivyo juu ya maisha yako,
so shall you become.
ndivyo utakavyokuwa.
The race is not for the swift.
Ile mbio sio kwa ajili ya wenye mbio za haraka.
The battle is not for the strong.
Vita sio vya wenye nguvu.
That's why Abraham, although he was called to be a great father,
Ndio maana Ibrahimu ingawa angekuwa baba mkubwa,
God released Melchizedek
Mungu alimwachilia Melkizedek
to release a blessing.
kuachilia baraka.
When Rebecca was going to get married,
Rebeka alipokuwa anaenda kuolewa,
the brothers blessed him.
makaka zake walimbariki.
I want to find out what is it that is operating over your life.
Nataka nitambue ni kitu gani ambacho kinafanya kazi juu ya maisha yako.
You must know the spiritual blessing and mandate that is over your family, over your life.
Lazima utambue baraka ya kimungu na ule utawala, uwezo ambao uko juu ya familia yako na juu ya maisha yako.
He continued to say about Joseph,
Anaendelea kusema kuhusiana na Yusufu,
with the rich fruit that grows in the sun,
na vitu vilivyo bora vya matunda ya jua
with the rich harvest that is produced each month.
na vitu vilivyo bora vya maongeo ya miezi.
The blessing of God controls the weather pattern over this tribe.
Baraka ya Mungu ilikuwa inatambulisha au inaangalia hali ya hewa iweje juu ya kabila.
God's word has a final say over your life.
Neno la Mungu ni la mwisho katika maisha yako.
The finest crops of the ancient mountains.
Mimea iliyo bora vya vilima vya milele,
May you have the abundance from the everlasting hills.
vitu vilivyo bora vya vilima vya milele,
Look at what it says. With the best, the best, the best gifts of the earth.
na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake,
Let and its fullness come to you.
na kujaa kwake ije kwako.
And look at what he says.
Na angalia anachosema,
And the favor of him who dwelt in the burning bush.
na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti.
Read verse 16.
Mstari wa 16,
Deuteronomy 33 verse 16.
Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 16. Na kwa vitu vilivyo bora vya nchi na kujaa kwake, na uradhi wake aliyekaa ndani ya kile kijiti, na ije baraka juu ya kichwa chake Yusufu.
And the favor of him who dwells in the burning bush, that's God.
Na ile baraka ambaye ya yule aliyekaa katika kile kijiti kinachowaka, huyo ni Mungu mwenyewe.
And then he concludes, everything that I have spoken,
Halafu anahitimisha, kila kitu ambacho nimekizungumza
let them rest
acha ikae
on the head of Joseph.
juu ya kichwa cha Yusufu.
Jesus. Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
I don't know what is on your head.
Mimi sijui ni kitu gani kilicho juu ya kichwa chako.
And then he continues.
Alafu anaendelea,
In majesty is like the majesty of a young bull.
ule enzi ya mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume,
Verse 17. Read verse 17. He has horns
ana
of a wild ox
pembe za nyati
and is pushing nations to the ends of the earth.
na anasukuma mataifa kwenda miisho ya nchi.
In other words, there is no one standing on your way. There is no one hindering you.
Kwa maneno mengine, hakuna kusimama katika njia yako, hakuna kizuizi kwako.
God has given you such great authority
Mungu amekupa mamlaka iliyo kuu
that no one will take that which belongs to you.
kiasi cha kwamba hakuna wa kuchukua kile ambacho umepewa.
Then he says, he moves out now from Joseph.
Alafu anasema anatoka sasa kutoka kwa Yusufu,
Now he goes to his sons.
anaenda sasa kwa wanawake,
To his sons.
kwa wana watoto wake.
Read verse 17.
Mstari wa 17 nitasoma. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe wake mume, enzi ni yake, Na pembe zake ni pembe za nyati. Kwa hizo atayasukuma mataifa yote hata ncha za nchi. Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu.
Now Ephraim is being mentioned.
Sasa Efraimu anazungumziwa.
Ephraim was not in the picture.
Efraimu hakuwa kwenye picha.
They were talking about the father,
Walikuwa wanamzungumzia baba Yusufu.
Joseph. But now things are changing.
Lakini sasa mambo yanabadilika.
Now we come to the sons.
Tunakuja sasa kwa wanawake.
Talking about Ephraim.
Anaanza kumzungumzia Efraimu.
Go ahead.
Nao ni makumi ya maelfu ya Efraimu.
Yes.
Nao ni maelfu ya Manase.
So that is the blessing
Sasa hiyo ndiyo baraka
that is upon Joseph.
ambayo iko juu ya Yusufu.
And I want you to know,
Na ninataka ujue,
you are so conscious of the curse over your life.
unatambua sana laana iliyo juu ya maisha yako.
And I know you have broken so much curses.
Na ninajua kwamba umevunja laana nyingi sana.
That's okay.
Hiyo ni sawa.
That's all right.
Hiyo ni sawa.
But I want to know, what is the blessing over your life?
Lakini nataka nijue baraka juu ya maisha yako ni ipi?
I have laid the foundation.
Nimeweka msingi.
Now let me finish my message.
Sasa ngoja nimalizie ujumbe wangu.
Joshua 17.
Joshua
17.
sura ya 17.
Now you will understand why I shared what I shared to you.
Sasa utaelewa kwa nini nimekushirikisha kile ambacho nimekushirikisha.
Joshua 17
Yoshua sura ya 17 na mstari wa 14
and verse 14. Can you go ahead and read?
unasema, kisha wana wa Yusufu,
The children of Joseph, after many, many, many years,
baada ya miaka mingi mingi sana,
their father is dead.
baba yao amekufa.
Now they realize there is a blessing that is over Joseph, that is over Ephraim, that is over Manasseh.
Sasa wanaitambua kwamba kuna baraka ambayo iko juu ya Yusufu, ambayo iko juu ya Efraimu, ambayo iko juu ya Manase.
Now we are beginning to preach.
Sasa tunaanza kuhubiri.
Ladies and gentlemen, once you know the operating blessing over your life, that's why the Bible says he has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places.
Mabibi na mabwana, pale ambapo unatambua baraka itendayo kazi juu ya maisha yako, ndio maana Biblia inasema ametubariki kwa baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa roho.
But you must know as a daughter, you must know as a son, you must know as a ministry, you must know as a church, the spiritual mandate, spiritual authority, the spiritual blessing
Lakini lazima ujue kama binti, lazima ujue kama mwana, lazima ujue kama huduma, lazima ujue kama kanisa, ile kazi ya kiungu, utawala, mamlaka ya kiungu, baraka ya kiungu ambayo iko juu ya maisha yako, ambayo iko juu ya maisha yako, ambayo iko juu ya maisha yako.
that is over your life. That is over your life. That is over your life. They will try. They will try to fight you.
Watajaribu kupambana na wewe, watajaribu kukulaani, lakini nimekuja kukuambia wamechelewa.
They will try to curse you. But I came to tell you, they are late. They are late.
Wamechelewa.
Before there was a curse, there was a blessing.
Kabla hapajawa na laana, kulikuwa na baraka.
Before there was a curse, there was a blessing.
Kabla hapajawa na laana, palikuwa na baraka.
And the power of the blessing shall destroy every curse.
Na nguvu ya baraka itaharibu kila laana.
The blessing of God shall swallow every curse that is operating over your life.
Baraka ya Mungu itameza kila laana ambayo inafanya kazi juu ya maisha yako.
Now look at what happened.
Sasa angalia kile ambacho kimetokea.
Oh yes, look at what happened.
Angalia sasa kilichotokea.
Read again the scripture.
Yoshua sura ya 17 mstari wa 14.
17 and verse 14. Yes, go ahead.
Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu.
Wow. Go ahead.
Kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
Now look at this.
Sasa angalia jambo hili.
Look at what's happening.
Angalia kitu hiki ambacho kinatokea.
Joshua is dividing land.
Yoshua anagawa ardhi.
Is giving land.
Anagawa ardhi.
The Reubenites, you can have this.
Wale wa Rubeni unaweza ukawa na jambo hii.
Zebulun, you can have this.
Zebulun unaweza ukawa na hii.
And everybody can have this.
Na kila mmoja anaweza kawa na hii.
Now, why the sons of Joseph?
Kwa nini wana wa Yoshua,
Why did they qualify?
kwa nini walikuja kulalamika?
Why did they qualify?
Kwa nini walistahili?
Can I tell you why they qualified?
Nikwambie kwa nini walistahili?
Because Joseph brought them.
Kwa sababu Yusufu aliwaleta.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali.
The plane shall land.
Ndege itatua.
Hallelujah.
Hallelujah.
We shall land.
Yakobo,
Joseph brings the sons.
Yusufu analeta wanawake.
Can I have two young men come here quickly?
Naomba vijana wawili wa kiume waje hapa.
Young men.
Vijana wa kiume.
Are you sure you're young? Stand here.
Simama hapa.
Not looking at me. Kneel down.
Piga magoti.
And you kneel down here.
Na wewe piga magoti pale.
Can I have now a big man?
Naomba sasa baba mtu mzima
You are a big man. Stand here.
simama hapo
In the middle.
katikati.
And Joseph.
Na Yusufu, huyu ndio Yusufu.
This is Joseph. And this one here is Manasseh.
Na huyu hapa ni Manase.
Is the firstborn.
Ni mwana wa kwanza.
And this one is Ephraim.
Na huyu ni Ephraim.
Is the second born.
Ni mzaliwa wa pili.
And Joseph decides
Na Yusufu anaamua
there is no way this man can die.
haiwezekani baba huyu afe.
My father, before he blesses my children.
Baba yangu, Kabla hajawabariki watoto wangu.
He never looked at Joseph had eyes of revelation.
Yusufu alikuwa na macho ya mafunuo.
He did not just look at his father as a biological father.
Hakumuona baba yake tu kama baba wa kimwili.
He looked at him as an apostolic prophetic father.
Alimuona kama baba wa kitume wa kinabii.
I don't know how you look at your father.
Mimi sijui unamtazamaje baba yako.
Jesus.
Yesu.
So he brings them for a blessing.
Kwa hiyo anawaleta ili wabarikiwe.
The only mistake he made,
Kosa pekee alilofanya,
he arranged them according to tradition.
yeye akawapanga kulingana na ukoo, kikabila.
This one is the firstborn, Manasseh.
Huyu ni wa kwanza, Manase.
So he will be on the right hand of the father.
Kwa hiyo atakuwa kulingana na mkono wa kuume wa baba yake.
And remember, Jacob cannot see now
Nakumbuka ya kwamba Yakobo haoni
because of old age.
kwa sababu ya utu uzima, uzee.
So, take my hand.
Kwa chukua mikono yangu.
Chukua mkono wangu. Tumia huko. Chukua, weka hapa. Akapanga hata baraka Jacob alizipanga. Umbariki huyu mkubwa, mkono wa kulia weka hapa, na mkono wa kushoto weka hapa. Now Daddy bless them.
Sasa baba wabariki.
Suddenly, heaven intervened.
Ghafla mbingu inaingilia.
Heaven intervened.
Mbingu inaingilia.
The hands crossed.
Mikono inajigeuza.
And what does he do?
Na anafanyaje sasa?
What does Joseph do?
Yusufu anafanyaje sasa?
Joseph protests.
Yusufu anakataa.
No, Daddy, you have made a mistake.
Hapana baba, umekosea.
The firstborn is this one.
Mzaliwa wa kwanza ni huyu.
And Jacob says,
Na Yakobo anasema,
I may not see,
inawezekana sioni lakini ninaona.
but I see. Hallelujah, hallelujah. I may not see, but I see.
Inawezekana sioni lakini ninaona.
No, daddy, no, daddy.
Hapana baba, hapana baba.
Kwa nini unamweka huyu? I may not see, but I see.
Inawezekana sioni lakini ninaona.
The Bible says in Genesis 48 verse 20,
Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 48 mstari wa 20,
he put Ephraim ahead of Manasseh.
alimweka Efraimu mbele ya Manase.
I came to tell you, the hands are crossing.
Nimekuja kukuambia mikono imegeuka.
The hands are crossing.
Mikono
You may not be a favorite of your father,
Inawezekana wewe sio kipenzi cha baba yako,
but you are God's favorite.
lakini wewe ni kipenzi cha Mungu.
You may not be a favorite of your boss,
Inawezekana wewe sio kipenzi cha bosi wako, lakini mikono imegeuka.
but the hands have crossed. They may say, why is a woman preaching?
Wanaweza kuuliza kwa nini mwanamke anahubiri?
The hands have crossed.
Mikono imegeuka.
Are you hearing what I am saying?
Je, unasikia kile ambacho nakisema?
They may love you or not love you, but the hands have crossed.
Wanaweza kukupenda au wasikupende, lakini mikono imegeuka.
God has a final say over your life.
Mungu ana usemi wa mwisho juu ya maisha yako.
Okay. Sit down. Sit down. But you know what?
Kaeni. Unajua nini?
But Jacob said, before I bless them,
Lakini Yakobo akasema, kabla sijawabariki
Joseph, let's agree.
Yusufu, naomba tukubaliane,
They are no longer your children.
hawa sio watoto wako tena,
They are my children.
hawa ni watoto wangu.
Hawatakuwa wajukuu wangu, sasa ni watoto wangu. Hello, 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 hello. Do you know why?
Je, unajua kwa nini?
Because the blessing I have
Kwa sababu baraka nilionayo ni kwa ajili ya wana,
is for sons, not grandchildren, not cousins,
sio kwa ajili ya wajukuu, sio kwa ajili ya wapwa, sio kwa ajili ya wapwa.
not cousins. Ladies and gentlemen, there is an inheritance that only goes to sons.
Wabibi na mabwana, kuna urithi ambao unaenda kwa wana pekee.
Are you a son in this ministry?
Je, wewe ni mwana kwenye huduma hii?
Or you are just a member?
Au wewe ni muumini tu mshirika?
Or you are a grandchild?
Au wewe ni mjukuu?
Ladies and gentlemen, before an inheritance is released,
Mabibi na mabwana, kabla urithi haujaachiliwa,
there is a cry of Elisha.
kuna kilio cha Elisha, baba yangu, baba yangu.
My father, my father. He never said, my prophet, my prophet.
Hakusema nabii wangu, nabii wangu, lakini baba yangu, baba yangu,
But my father, my father. Because an inheritance goes to the sons.
kwa sababu urithi unaenda kwa wana.
That's why the devil has brought the spirit of rebellion in the church,
Ndio maana shetani ameleta roho ya uasi kwenye kanisa
so that the sons cannot receive the blessings of the Father.
ili wana wasipokee baraka.
I don't care how gifted you are.
Sijali ya kwamba una karama kiasi gani, sijali ya kwamba una upako kiasi gani.
I don't care how anointed you are. Do you have a father over your life?
Je, unaye baba?
Do you have a Melchizedek over your life?
Je, una Melkizedek juu ya maisha yako
The one who can release a blessing.
ambaye anaweza akaachilia baraka?
Our friends in West Africa,
Marafiki zetu Afrika ya Magharibi wamevuka mbele yetu,
they have gone ahead of us. They understand fatherhood.
wanaelewa ubaba,
That's why they have blessed.
ndio maana wamebarikiwa,
That's why their churches are growing.
ndio maana makanisa yao yanakuwa.
It is not how much they preach.
Haijalishi ni kiasi gani wanahubiri,
You have heard their theology.
wewe umesikia theolojia yao,
They are not even deep in the word.
hawako ndani sana kwenye neno, lakini wanakuwa, wanatanuka, kwa sababu
But they are growing. They are expanding. Because God raised men like the Idahosas,
Mungu aliinua wanaume kama wakina Idahosa, wakina Uma Ukpai
the Uma Ukpais, and many of such fathers who raised and taught children sonship.
na mengi kama aina hiyo, ambao waliwakuza na kuwafundisha watoto uwana.
Go and sit down. Thank you. So we have established that the children of Joseph, they are actually the children of Jacob.
Kwa hiyo tumewekeza kwamba wana wa Yusufu baraka zao ziko kwenye watoto wa Yakobo.
They are actually the children of Jacob.
Walibadilishwa wakawa wana wa Yakobo.
So they qualified for the spiritual transaction to take place.
Kwa hiyo walistahili ile kugawiwa ile kiroho.
Now go and read Joshua 17:14.
Tuenda kusoma Yoshua sura ya 17 mstari wa 14.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali. Yoshua 17:14. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi Kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu, kwa sababu Bwana amenibarikia hata hivi sasa.
So when Joshua gave them one allotment,
Kwa Yoshua akawapa sehemu moja tu.
I like what King James Version Bible says.
Napenda ile Biblia King James inaposema,
And the children of Joseph came
wana wa Yoshua wakaja na wakasema,
and they said, why can you give us one plot?
kwa nini utupe kiwanja kimoja,
Knowing we are such a powerful, great people.
ukitambua ya kwamba sisi ni watu wakuu wenye nguvu
And the Lord has blessed us.
na Mungu ametubariki?
In other words, don't limit us.
Kwa maneno mengine, usituwekee mipaka.
Don't limit us.
Usituwekee mipaka.
You remember what I was preaching on yesterday?
Unakumbuka kile ambacho nilikuwa nakihubiri jana?
Don't limit us.
Usituwekee mipaka.
Excuse me, Joshua, we respect you.
Tafadhali Yoshua, tunakuheshimu, wewe ni kiongozi wetu, lakini kuna baraka juu ya wana wa Yoshua.
You are our leader. But there is a blessing over the children of Joseph. You cannot give us one plot.
Hauwezi ukatupa kiwanja kimoja tu, ni kidogo sana.
It is too small. Excuse me.
Tafadhali, sisi ni wana
We are the sons of Apostle Onesimus Ndegi.
wa Apostle Onesmo Ndegi.
You cannot give us one plot.
Haiwezekani ukatupa kiwanja kimoja tu, ni kidogo sana.
It is too small. You do not know the blessing, the authority, the mandate that is upon our Father.
Haujui ile baraka, ile mamlaka, ule ukuu ambao inatenda kazi kwa baba yetu.
The Bible says, I read to you, your children shall come and they shall say to you, this place is too small for us.
Biblia inasema, nimesoma kwako, watoto wako watakuja na watasema kwako, hili eneo ni dogo mno kwetu.
This year is a year of expansion.
Huu mwaka ni mwaka wa kutanuka, ni mwaka wa kutanuka.
A year of expansion. And I said yesterday, do not let anyone limit you.
Na nikasema jana, usimwache mtu yoyote akuwekee mipaka.
Once you know who you are, once you know the blessing of God over your life, you will not settle just for one local church.
Pale ambapo unatambua wewe ni nani, unapotambua baraka ya Mungu juu ya maisha yako, hautakaa chini utulie kwa ajili ya kanisa moja tu.
You will not settle just for one house.
Hautakaa utulie kwa ajili ya nyumba moja tu.
You will not settle just for one business.
Hautakaa utulie kwa ajili ya biashara moja tu.
You will not settle because of the blessing of God over your life.
Hautakaa utulie kwa sababu ya ile baraka ya Mungu juu ya maisha yako.
You become what God has already spoken.
Wewe unakuwa kile ambacho Mungu ameshakithibitisha.
The Bible says, and let these blessings be on the head of Joseph.
Biblia inasema na baraka yake iwe juu ya kichwa cha Yusufu.
Even though you die, the blessing goes to your children.
Ingawa utakufa, ile baraka inaenda kwa watoto wako, inaenda kwa Efraimu, inaenda kwa Manase.
It goes to Ephraim. It goes to Manasseh. Oh, living water, body of Christ.
Oh, living water, mwili wa Kristo.
You must know what is the blessing of God over this ministry and over your life.
Lazima utambue baraka ipi iliyopo juu ya huduma hii na juu ya maisha yako.
Sit down.
Kaa chini.
You have been too conscious of the curse.
Umetambua sana laana,
But I thought you broke it.
lakini nilifikiri ya kwamba ulishaivunja.
When you broke it, you mean it never broke?
Kwa hiyo ulipoivunja unamaanisha kwamba haikuvunjika.
Wewe utakuwa unaivunja kila siku. Ina maana huna nguvu, huna upako. Leo unavunja maskini. Mimi nakuamini ukivunja tayari imevunjwa. Alafu na kesho unavunja maskini. Jana ulikuwa unafanya nini? I'm not against breaking curses.
Mimi siko kinyume na kuvunja laana,
We must break them.
lazima tuzivunje,
But after we have broken them, I want to know what is the prophetic blessing over your life.
lakini baada ya kuzivunja nataka nijue baraka ya kinabii juu ya maisha yako ni ipi.
Those who are in deliverance ministry, break the curses.
Wale ambao wako kwenye huduma ya kuachiliwa, vunja ile laana.
Don't end there.
Usiishie hapo.
Prophesy.
Tabiri ile baraka juu ya maisha yako.
What is the blessing over her life? Prophesy.
Tabiri.
What is God saying over his life?
Mungu anasema nini juu ya maisha yake?
Go and read verse 15.
Yoshua 17 mstari wa 15. Inasema, Yoshua akawaambia kwamba wewe u taifa kubwa la watu. Haya.
Look, just wait there, pause. Already Joshua has a problem.
Tayari Yoshua ana tatizo.
He's doubting them.
Anawatilia mashaka.
He's saying if,
Anasema kama.
kama wewe taifa kubwa, alafu kama wewe una uwezo, kama. Hello, hello, hello. Are you hearing what I am saying?
Je, unasikia kile ambacho nimekisema?
You need revelation
Lazima uwe na mafunuo kumjua Kristo.
to know Jesus. But you need revelation to know who you are.
Lakini unahitaji pia mafunuo kujitambua wewe ni nani.
Many people don't know who they are.
Watu wengi hawajijui wao ni nani.
If you don't know who you are, you will accept man's opinion.
Usipojua wewe ni nani, utakubaliana na mitazamo ya watu.
Go ahead.
Yoshua akawaambia kwamba wewe u taifa kubwa la watu. Haya,
Higher.
kwea uende mwituni,
Go to the mountains. Go into the forest.
ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafsi yako katika nchi ya Waperizi
Go and break. Go and fight. Go and cut the trees. Okay, get that land. Get that mountain.
na ya hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima ya Efraimu ni nyembamba haikutoshi.
You know what they said? Read verse 16.
Mstari wa 16, wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitutoshi sisi.
Haitutoshi, hata hiyo ambayo umetupa haitutoshi. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya!
They were not in rebellion.
Walikuwa sio waasi,
They were not in rebellion.
walikuwa hawaasi,
But they knew what belonged to them.
lakini walikuwa wanatambua ni kitu gani ambacho ni cha kwao.
You must know what belongs to you.
Lazima ujue kile ambacho Mungu amekupa.
You must know what God has called you to be.
Lazima utambue kile ambacho Mungu amekuitia uwe.
Can I tell you something?
Naomba nikwambie jambo.
Many of you are not what God called you to be.
Wengi wenu sio hamko vile Mungu alivyoitia kuwa.
What you have is not what God called you to have.
Kile ulicho nacho sio kile ambacho Mungu amekuitia uwe nacho.
You stopped before arrival.
Ulisimama kabla ya kufika.
You arrived before the arrival.
Ulifika kabla haujafika.
You built one house.
Ulijenga nyumba moja.
Who told you you should end with one house?
Nani amekwambia uishie kwenye nyumba moja?
Ushuhuda wako tuliusikia kwamba Mungu amekubariki, umejenga nyumba, tukampa sifa na utukufu Mungu. Lakini nani alikwambia kwamba wewe uishie pale? Who told you that the anointing ended with one house?
Ni nani aliyekwambia kwamba upako uliishia kwenye nyumba moja?
You pastors.
Wachungaji.
Who told you planting one church is enough?
Nani aliyekwambia kwamba kupanda kanisa moja inatosha?
Who told you that planting your ministry in one nation is enough?
Nani aliyekwambia kwamba kupanda huduma yako kwenye nchi moja inatosha?
Because you do not know the blessing, the mandate, the authority that is upon your head.
Kwa sababu hauijui baraka, ule utawala na nguvu ambayo iko juu ya kichwa chako.
Once you know yourself, you will not, once you know yourself, you will not allow any man to limit you.
Pale ambapo unajitambua, unapojijua wewe mwenyewe, hautamruhusu mtu yoyote akuwekea mipaka.
Not even your wife, not even your mother, not even your husband, not even your brothers, You were born alone.
Hata mke wako, hata mama yako, hata mume wako, hata kaka Zako.
And God has a special assignment for you.
Umezaliwa peke yako. Na Mungu ana agizo maalum kwa ajili yako.
Your husband will not be an excuse before God.
Mume wako hatakuwa sababu mbele za Mungu.
Your wife will not be an excuse before God.
Mke wako hatakuwa sababu mbele za Mungu.
Bishop Nwaka will not be an excuse before God.
Bishop Nwaka hatakuwa sababu mbele za Mungu.
Why should you die with that great potential in you?
Kwa nini ufe na ule uwezo mkubwa ndani mwako?
Who bewitched you
Nani amekuloga
that you should remain small the way you are?
ili ubaki mdogo kama ulivyo?
This year is a year of expansion.
Mwaka huu ni mwaka wa kutanuka kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu.
By force, by force, by force, by force. I prophesy.
Ninatabiri, ninatabiri, hakuna miji zaidi inafunguka, majiji zaidi yanafunguka kwa ajili ya Living Water.
I prophesy. More towns, more towns are opening up. More cities are opening up for living water. You are going far, even to other nations, because your sons are coming under the same anointing.
Unaenda mbali kwenda kwenye nchi nyingine, kwa sababu wana wako wanakuja chini ya upako ule ule.
Your business shall not be small.
Biashara yako haitakuwa ndogo, ile mashamba yako yatatanuka.
Your farms shall expand. Whatever you touch shall expand.
Chochote unachokigusa kitatanuka.
Sit down.
Kaa chini.
The blessing.
Baraka.
Wakupende, wasikupende, hawawezi kutoa baraka ya Bwana. Hawawezi. Watajaribu, watakusema maneno mengi, watahangaika. Wala wewe tulia tu. Don't hit back.
Usirudishe, usijitetee.
Don't defend yourself. Do you know what's going to defend you?
Unajua nini ambacho kinakutetea?
The blessing.
Baraka, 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 baraka itakutetea.
The blessing. The blessing. The blessing. The blessing. The blessing shall defend you. Read verse 17.
Mstari wa 17.
Something has happened in the life of Joshua.
Kuna kitu ambacho kimetokea kwenye maisha ya Yoshua.
Suddenly his eyes are opened.
Mara tu macho yake yanafunguka,
Suddenly the Holy Spirit has spoken to Joshua.
mara Roho Mtakatifu ameongea na Yoshua.
Look at what he says, verse 17.
Mstari wa 17 inasema, kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase.
So now, when we are talking of Joseph, we are actually talking about Ephraim and Manasseh.
Sasa ukiwa unamzungumzia Yusufu, unazungumzia Efraimu na Manase.
Wewe simama hapo hapo. Niende chini ili wasikie vizuri. Hello, hello, hello.
Halo, halo.
When we talk about Joseph, we are talking about who?
Tunapomzungumzia Yusufu, tunamzungumzia nani?
Ephraim and Manasseh.
Efraim na Manase.
When we are talking of Apostle Ndegi, we are talking about who?
Tunapomzungumzia Apostle Ndegi, tunamzungumzia nani?
Mbona hamnijibu? When we are talking about Apostle Ndegi, whom are we talking about?
Tunapomzungumzia Apostle Ndegi, tunamzungumzia nani?
Say about me.
Sema kuhusu mimi.
Say about me.
Sema kuhusu mimi.
You only qualify to partake in the anointing if you are a true son.
Unastahili tu kupokea ule upako kama wewe ni mwana wa kweli.
Say it again.
Unastahili tu kuupokea ule upako kama wewe ni mwana wa kweli.
There is a difference between a member and a son.
Kuna tofauti kati ya mshirika na mwana.
We have so many members, but very few sons.
Tuna washirika wengi lakini wana wachache.
I know what I'm talking about.
Najua ninachokizungumzia.
I have been pastoring for 36 years.
Nimekuwa mchungaji kwa miaka 36.
I know what I'm talking about.
Ninajua ninachokizungumzia.
But under this anointing,
Lakini chini ya upako huu ninatabiri, na hiki ndicho Mungu anakisema.
I prophesied, and this is what the Lord said. God is revisiting the foundations of living water.
Mungu anatembelea upya ile misingi ya Living Water.
And God is doing a new thing.
Na Mungu anaenda kutenda jambo Mpya.
What you saw behind is nothing compared to what is coming.
Kile ambacho umekiona nyuma si kitu kulingana na kile ambacho kinakuja.
Get ready for expansion.
Jiandae kwa ajili ya kutanuka.
I say get ready for expansion.
Nasema jiandae kwa ajili ya kutanuka.
I say God, get ready for expansion.
Nasema jiandae kwa ajili ya kutanuka.
Apostle, do you know the people God is going to use?
Apostle, unajua watu ambao Mungu anaenda kuwatumia?
People who have no name.
Watu ambao hawana majina.
People who have no name.
Watu ambao hawana majina.
People who are not known.
Watu ambao walikuwa hawajulikani.
They are here.
Wapo hapa na wanakuja.
And they are coming. Sit down, finish.
Mstari wa 17. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraimu na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu.
You are a great nation. Yeah.
Wewe u taifa kubwa la watu.
He has changed. He's no
Amebadilika sasa.
longer saying kama.
Hayuko tena akisema kama.
Kama. You are a great people.
Wewe ni taifa kubwa la watu.
Living Water.
Living Water.
I came to tell you, you are a great people.
Nimekuja kukuambia, wewe ni taifa kubwa la watu.
You are a great people.
Wewe ni taifa kubwa la watu.
And the Lord has blessed you.
Na Mungu amekubariki.
Sit down.
Kaa.
Go ahead.
Nawe una uwezo mwingi.
Hapo hapo naweza nikahubiri wiki moja hapo. Una uwezo mwingi. Hebu niende chini. Mwambie jirani, mwambie jirani, wewe mwangalie, wewe una uwezo kubwa. Mwambie una uwezo mwingi wa kipesa, una uwezo mwingi wa huduma, una uwezo mwingi. Living Water, una uwezo mwingi. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shout and say, nina uwezo mwingi.
Piga kelele useme nina uwezo mwingi.
Sijasikia, sijasikia. Wewe piga sauti, nina uwezo mwingi. Sema tena, nina uwezo mwingi. Hallelujah. Sit down. The devil is a liar.
Kaa chini. Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Shetani ni wa uongo.
Nimekuja kukwambia wewe una uwezo. Ile nyumba utajenga, lile shamba utanunua, lile kanisa utaanza katika jina la Yesu. Ile biashara utafungua kwa sababu una uwezo mwingi. Sit down.
Kaa chini.
Una uwezo mwingi kwa sababu ya baraka ambayo iko juu yako. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Ya baraka. Sio kwa nguvu yako, sio kwa uwezo wako, lakini kwa sababu Mungu anakuwezesha. Huwezi kushindwa kitu.
Amen.
Wengi mumeamini. You have believed the lie of the devil.
Umeamini uongo wa shetani.
You have believed the lie of the devil
Umeamini uongo wa shetani
that we are poor.
ya kwamba sisi ni maskini, hatuwezi kufanya.
We can't do it. I come from a poor family.
Kutoka kwenye familia ya kimaskini
Like Gideon, who said, I am the least in my family.
kama Gideon ambaye alisema mimi ni mdogo kuliko wote kwenye familia yangu, lakini kanisa langu,
But God says, you mighty man of valor.
wewe mpiganaji mkuu.
That's God speaking to Gideon.
Ndicho Mungu alipozungumza na Gideon.
Alafu Gideon akasema, unamwongelea nani? Mimi? Labda yuko mwingine nyuma huko. God says, you mighty man of valor.
Anasema wewe mpiganaji mkuu.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako.
Say neighbor, mwangalie, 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 mwangalie vizuri.
Mwambie jirani.
Mwambie, you mighty woman or mighty man of valor.
Wewe mpiganaji mkuu.
Say it again.
Wewe mpiganaji mkuu.
Mwambie una uwezo wewe.
Una uwezo wewe.
Huwezi kushindwa.
Mubariki, sema na kubariki katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hautashindwa tena.
Hautashindwa tena.
Wewe mtoto wa Apostle Ndegi, sisi tuko chini ya baraka.
Wewe mtoto wa Apostle Ndegi, sisi tuko chini ya baraka.
Sisi tuko chini ya baraka.
Sisi tuko chini ya baraka.
Tunajua upako ambao unatenda kazi hapa.
Tunajua upako na utenda kazi.
Hallelujah.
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 I prophesy.
Ninatabiri.
I prophesy.
Ninatabiri.
You have entered. You have entered a season of testimonies.
Umeingia. Umeingia kwenye wakati ya ushuhuda.
Testimonies.
Ushuhuda.
Testimonies.
Ushuhuda.
Every month. Every month.
Kila mwezi utakuwa na ushuhuda.
You shall have a testimony.
Kwa sababu umebadilika vile ambavyo unajitazama wewe mwenyewe.
Because you have changed the way you look at yourself. Sit down.
Kaa chini.
Watu wanashangaa. Hawa watu ni nani amewasaidia? Ni nani amewajengea hili kanisa? Hili nyumba? Mfadhili gani? Sponsor. Ndege ana ma contacts bwana. Na Ulaya, Amerika. Alafu wengine wanasema ni Freemason. Tulikuwa tunakwambia. Ni Freemason. That's what they say about Bishop Nwaka. He's a Freemason.
That's what ndivyo wanavyosema kuhusu Bishop Nwaka kwamba ni Freemason.
Because they can't understand how I am succeeding.
Kwa sababu hawaelewi jinsi ambavyo unafanikiwa.
Kawaambie kwamba Bishop Nwaka juu ya kichwa chake pana nini? Baraka.
Baraka.
Upende usipende, baraka imekaa hapa, alafu ni Mungu aliweka, huwezi kuitoa. Hallelujah.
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 Nimekuja kukwambia juu ya kichwa chako kuanzia leo, baraka, baraka, baraka zikae juu yako.
Amen. Amen.
Baraka. Wewe sio mkia, wewe kichwa. Wewe kichwa, sio mkia. Wewe sio wa mwisho, wewe wa kwanza. Wewe hautakuwa unakopa, wewe utakuwa unakopesha. Hiyo ndiyo baraka katika jina la Yesu. Utajenga nyumba alafu utaishi kwenye nyumba hiyo. Hautajenga na kufa. Utajenga alafu utaishi. You shall plant and you will harvest.
Utapanda na utavuna.
I'm talking of a blessing.
Ninazungumzia baraka.
Sit down.
Kaa chini.
Can I tell you?
Kukuambia
You are very beautiful and intelligent, but you don't get married.
wewe ni mzuri sana na una akili sana, lakini hauolewi.
What is the problem?
Tatizo ni nini?
The blessing.
Baraka.
Kuna wengine unauliza na kuuliza, je, ikawaje? Ameolewa, ilikuwaje? Inaonekana hapendezi kwako, lakini juu yake baraka. Hallelujah. Juu yake nini? Baraka. You can use your lotion.
Unaweza ukatumia lotion yako, unaweza ukatumia makeup yako, unaweza ukafanya chochote unachotaka, lakini hamna kinachotokea.
You can use your makeup. You can do whatever you want, but nothing happens. But when a blessing, favor, favor, the blessing of God brings favor
Lakini baraka, baraka, upendeleo, upendeleo wa Mungu, baraka ya Mungu inaleta upendeleo juu ya maisha yako.
over your life. Sit down.
Kaa chini.
Yes, favor.
Upendeleo.
The favor of God
Upendeleo wa Mungu
brings the blessing over your life.
unaleta baraka juu ya maisha yako.
And the blessing of God brings favor.
Na baraka ya Mungu inaleta upendeleo.
Favor and blessing goes together.
Upendeleo na baraka vinaenda pamoja.
There are others, Apostle, there are others.
Kuna wengine, apostle, kuna wengine
They work very hard.
wanafanya kazi sana kwa nguvu, wanavuna kidogo sana.
They harvest very little. But there are others, they work very little and they harvest much.
Lakini kuna wengine wanafanya kazi kidogo sana, alafu wanavuna sana.
Blessing, favor.
Baraka, upendeleo.
I say the favor.
Nasema upendeleo.
As I close, I declare this year is a year of expansion.
Napofunga, natangaza mwaka huu ni mwaka wa kutanuka.
You shall work little and you shall harvest much.
Utafanya kazi kidogo na utavuna sana
By the power of God,
kwa nguvu ya Mungu.
people will give you money.
Watu watakupa pesa,
Money you never asked for.
pesa ambayo haukuwahi kuiomba.
Are you hearing? I prophesied over one man.
Unanisikia? Ninatabiri juu ya mtu mmoja.
I said very soon you shall be eating with kings within a very short time.
Ninasema hivi karibuni utakuwa unakula na wafalme ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki 2.
Within 2 weeks, he was employed by the king of Dubai.
Alikuwa ameajiriwa na mfalme wa Dubai.
I know what I'm talking about. After 2 weeks, he never applied.
Baada ya wiki 2 hakuwahi kutoa tangazo.
The power of the blessing.
Ile baraka.
Baraka yako wewe itakufuata, itakutafuta mpaka ikupate umekaa wapi. Sisi hatutafuti baraka, lakini baraka inatutafuta, inatufuata. Talk about David.
Zungumza kuhusu Daudi.
Talk about David.
Zungumza kuhusu Daudi.
He was in the bush, but the blessing followed him in the bush.
Alikuwa kwenye kichaka, kwa baraka ilimfuata kule kwenye kichaka.
No one can steal your gift.
Hakuna anayeweza kunyang'anya karama yako.
No one can steal your ministry.
Hamna anayeweza kunyang'anya huduma yako.
No one can take your husband.
Hakuna anayeweza kuchukua mume wako.
No one can take your wife.
Hakuna anayeweza kuchukua mke wako.
No one can take your platform.
Hakuna anayeweza kuchukua ile kazi yako.
What God has given you.
Kile ambacho Mungu amekupa, kile ambacho Mungu amekupa, hakuna ambaye anaweza kukichukua.
Say it again. What God, no one can take it away. The power of the blessing.
Nguvu ya baraka.
Others, they want to be very close to the president.
Wengine wanataka kuwa karibu sana na rais, wanatafuta
They are looking for phone number, for the phone numbers.
namba za simu, wanatafuta connection.
They are looking for connections. We are not those who look for connections.
Sisi sio wale ambao tunatafuta connection.
Connections look for us.
Connections zinatutafuta sisi.
Kwa sababu ya baraka, wewe utatafutiliwa, watakutafuta. Rais atakupigia simu, alafu utasema, je, namba yangu ameipata wapi? Nani amemwambia? You are connected to God.
Wewe umeunganika na Mungu.
Say it again.
Wewe umeunganika na Mungu.
The most powerful connection is connected to God.
Ile muunganiko mkubwa kabisa na wa nguvu ni wa wewe na Mungu.
Wewe tulia tu. Hakuna mtu ambao anaweza akachukua kile Mungu amekuwekea. Alikuwekea kabla ya kuzaliwa kwako. Wewe tulia tu, uwe na amani. Sit down.
Kaa chini.
Living water.
Living water.
Forget about the past.
Sahau yale ya kale.
Forget about the wilderness.
Sahau yale ya mwituni.
Forget about the challenges.
Sahau zile changamoto.
Forget about what people have said about you.
Sahau kile ambacho watu wamesema juu yako.
Look at where God is taking you.
Angalia kule ambako Mungu anakupeleka.
Look at the mantle which is upon you.
Angalia ile baraka ambayo iko juu yako.
God is baptizing living water
Mungu kubatiza living water ndani ya maji mapya.
into new waters. New waters of grace.
Maji mapya ya neema.
I see a baptism.
Ninaona ubatizo.
I see a baptism over living water.
Ninaona ubatizo juu ya living water.
God is taking the ministry into the water of grace, of grace, of favor, of restoration, of resurrection, resurrection.
Mungu anaichukua huduma ndani ya maji. Maji ya neema. Maji ya neema. Maji ya upendeleo. Maji ya kurejeshwa. Maji ya kufufuliwa.
Everything that died is coming back to life.
Chochote kilichokufa kinarudi kwako.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
From today,
Kuanzia leo
you shall not be too much conscious of the curse.
hautakuwa makini sana juu ya laana.
You shall be conscious of the blessing of God over your life.
Utaitambua baraka ya Mungu juu ya maisha yako.
I know curses are there, but I know you have already broken them.
Najua laana zipo, lakini najua tayari umezivunja.
But if you have not broken them, come to the apostle, Apostle Lillian.
Lakini kama hujazivunja, njoo kwa Apostles. Apostle Lilian, yeye amepakwa mafuta, atashughulikia jambo hilo.
She's anointed. She will work on it. But after that, you must know what is the blessing which is on my life.
Lakini baada ya jambo hilo, lazima utambue ni nini baraka ambayo iko juu ya maisha yangu.
That's why my children will not suffer.
Ndio maana watoto wangu hawatapata tabu.
It's not because they are beautiful.
Sio kwa sababu ni wazuri sana.
No. No.
Hapana.
Of course they are beautiful.
Ingawa ni warembo kweli, ni kweli warembo,
Of course they are beautiful. But that's not the reason why they are getting married.
lakini sio sababu wanaoolewa.
All the three of them.
Wale wote watatu.
Now I'm just remaining with one girl.
Sasa nimebaki na binti mmoja.
She's doing fifth year medicine
Anafanya mwaka wake wa 5 kwenye medicine huko Ulaya.
in Europe. It's not because they're intelligent.
Sio kwa sababu ana akili.
Do you know what God said to Abraham?
Unajua Mungu alimwambia nini Ibrahim?
Even Ishmael, I'll bless him because he's your seed, not because I like him.
Hata Ishmael nitambariki kwa sababu ni mbegu yako, sio kwa sababu ninampenda.
Hello, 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 hello. Umeisikia hiyo? I will bless him because I told you, Abraham, through you, all the families on earth shall be blessed.
Nitambariki kwa sababu nilikwambia Ibrahim, kupitia wewe familia zote ulimwenguni zitabarikiwa.
Now, since it's from you, Ishmael has come, I will bless him.
Hasa kwa sababu imetoka kwako, Ishmael amekuja, nitambariki.
That is Dubai.
Hiyo ndo Dubai, hiyo ndo Kuwait.
That is Kuwait. The power of the blessing.
Nguvu ya baraka.
You may not like Ishmael,
Inawezekana haumpendi Ishmael,
but that's where you go, all of you, to Dubai.
lakini ndio maana nyie wote mnaenda Dubai.
Why do you go to Dubai?
Kwa nini mnaenda Dubai?
Shopping.
Kufanya shopping.
Where do you get your oil?
Unapata wapi mafuta yako?
It's from Saudi Arabia, Iran, Kuwait.
Inatoka huko Arabia, Iran.
Ishmael.
Ishmael.
Mnamwongelea vibaya Ishmael, lakini mnakula chakula chake. So God says, I will bless Ishmael because he came from you.
Kwa hiyo Mungu anasema nitambariki Ishmael kwa sababu amekuja kutoka kwako, sio kwa sababu nampenda.
Not because I like him. He shall be a wild of a donkey. He shall be fighting his brothers.
Atakuwa anapigana na kaka zake, lakini
But stop crying, Abraham.
usilie Ibrahim, nitambariki mwanao.
I'll bless your son. When the blessing of God is over Apostle Ndegi,
Baraka ya Mungu ikiwa juu ya Apostle Ndegi,
all those who have the spirit of sonship,
wote wenye roho ya uwana.
wapende wasipende, watabarikiwa. That's how you must learn to connect to the Father's spirit.
Ndivyo ambavyo unapaswa kujifunza kujiunganisha na baba yako.
Never speak evil of your mother.
Usizungumze mabaya juu ya mama yako kamwe.
Never speak evil of your father.
Usizungumze mabaya juu ya baba yako.
Never uncover the nakedness of your mother.
Usifunue ule uchi wa mama yako.
Never uncover the nakedness of your father.
Usifunue uchi wa baba yako.
Pray for him. Leave him in the hands of God.
Mwachie kwenye mikono ya Mungu.
The God who called him will deal with him.
Mungu aliyemuita atamshughulikia.
It is not your responsibility to talk about your father, talk about your mother.
Sio kazi yako kumzungumzia baba yako au mama yako.
You are bringing a curse over yourself.
Utaleta laana juu ya maisha yako.
I know what I'm talking about.
Ninajua kitu ninachokizungumzia.
Lift up your hand.
Nyanyua mikono yako.
Say after me.
Sema baada yangu.
Nina uwezo mwingi.
Uwezo mwingi.
Shout it. Nina uwezo mwingi.
Piga kelele. Nina uwezo mwingi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninavunja mipaka yote.
Ninavunja mipaka yote.
Ukuta wote ambao mtu ameweka, ninavunja katika jina la Yesu.
Ukuta wote ambao mtu ameweka, Ninavunja katika jina la Yesu.
Ninapokea mipaka ya Mungu katika jina la Yesu.
Ninapokea mipaka ya Mungu katika jina la Yesu.
I refuse.
Ninakataa.
I refuse the spirit of limitation
Ninakataa roho ya mipaka katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Say, this year is a year of expansion.
Mwaka huu ni mwaka wa kutanuka.
Everything is expanding in my life.
Kila kitu kinatanuka katika maisha yangu.
I repent for thinking small, for dreaming small.
Ninatubu kwa kuwaza vidogo, kwa kuota madogo.
In the name of Jesus, forgive me, God, for limiting you.
Katika jina la Yesu, nisamehe Mungu kwa kukuwekea mipaka.
Just go ahead and thank him.
Nenda mbele za Mungu, mshukuru.
Just thank him.
Mshukuru tu.
Talk to him, talk to him.
Ongea naye.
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 Korababa shataba. Rakanda rababa sharaba. Rakanda rababa sharaba. Karabo shalababa. Rakandalaba shataba. Rakandorobo sharaba. Rakandaraba shanda. Sharababa sanda. I can't hear you. I can't hear you.
Sikusikii. Sikusikii.
I can't hear you.
Sikusikii.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima.
Your life shall never be the same. Your life shall never be the same.
Maisha yako hayatawahi kurudi kama yalivyokuwa.
Your life shall never be the same.
Maisha yako hayatakuwa vile vile.
Your life shall never be the same.
Maisha yako hayatabaki yalivyokuwa.
Oh, praise him, praise him.
Sifu, sifu.
Praise him, praise him. Go ahead, go ahead, pray.
Sifu.
Pray, pray.
Endelea kumsifu Mungu. Endelea kumshangilia Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru.
Go ahead, go ahead.
Endelea kumshukuru. Endelea kumshukuru Mungu. Sema neno la shukrani.
Shandere bebe bebe.
Mshukuru.
Rakandere bebe.
Mshukuru Mungu.
Shandere bebe.
Mshukuru Mungu.
Shandere bebe.
Mshukuru.
Shikete bebe.
Mshukuru Mungu.
Randere bebe.
Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu.
Sharabo shataba baba. Come on, praise him, praise him, praise him.
Endelea. Sifu.
Go ahead and praise him.
Sifu. Endelea.
Go ahead and praise him.
Sifu.
Go ahead and praise him.
Endelea mbele, msifu.
Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
Father, I give you glory.
Baba, nakupa glory, utukufu.
Father, I give you honor.
Baba, nakupa heshima.
Asante Bwana wa mabwana.
Nakupa heshima.
Asante Bwana wa majeshi.
Thank you, Lord. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana uliye hai. Asante kwa uweza.
Asante King of Glory.
Asante kwa uwezo.
Asante Mungu mkuu. Asante Mungu mkuu.
Rakataraba.
Asante Mungu mkuu.
Isingelikuwa ni wewe.
Asante Mungu mkuu.
Isingelikuwa ni wewe, tusingefika hapa.
Asante Mungu mkuu. Asante Mungu mkuu.
Tunakuletea utukufu, tunakuletea sifa. Wastahili Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili kupokea heshima. Rakatorobosha, rakandarabasata, rakanderebe shataba, rakanderebebebe. As a prophet of God, I declare your life shall never be the same.
Kama nabii wa Bwana, ninatangaza maisha yako hayatawahi kurudi kama yalivyokuwa.
Shall never be the same.
Hayatarudi kama yalivyokuwa.
I release the blessing of God over your life.
Naachilia baraka ya Mungu juu ya maisha yako.
You shall break through.
Utapenya,
You shall overtake.
utazidi na kuenda mbele.
You shall overtake
Utaenda mbele zaidi wale ambao wamekutangulia.
those who have gone ahead of you. Forget about the former things.
Sahau yale ya kale.
God is doing a new thing.
Mungu anafanya jambo jipya.
I speak a husband.
Ninazungumza mume.
I release a husband.
Ninaachilia mume.
A man after God's heart.
Mume ambaye Mungu
A man after God's heart.
mwanaume ambaye yuko juu anatafuta moyo wa Mungu.
You shall testify.
Wewe utashuhudia.
Because I release that blessing.
Kwa sababu naachilia baraka hiyo.
I release the blessing of prosperity.
Naachilia baraka ya mafanikio.
Where you struggled,
Pale ambapo unashindwa, hautaendelea kushindwa.
you shall no longer struggle. I bless the work of your hands.
Nabariki kazi za mikono yako.
I bless your children.
Nabariki watoto wako.
They shall not be down.
Hawatakuwa chini.
They shall not be down.
Hawatakuwa wazito.
But they shall excel in school.
Lakini watafanikiwa shuleni.
They shall be mighty in the land.
Watakuwa wakuu katika nchi.
They will go far.
Wataenda mbali.
Your children will go far.
Watoto wako wataenda mbali.
Where you have never been.
Pale ambapo wewe hujawahi kufika.
Even those who are watching me on Facebook and on television, I release the blessing of God over your life.
Hata wale ambao wananiangalia Facebook na TV, ninaachilia baraka ya Mungu juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako.
Sit down.
Kaa chini.